Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 10 ya mwaka 2023. Kati ya mengi yale ambayo yaliweza kutufikia hivi sasa asubuhi hii kutoka klabu ya Simba yasemayo sasa yamekuwa hayawi hayawi, sasa yamekuwa baada ya kilio kingi cha mashabiki wa Simba na kuilaumu uongozi wa Simba. Sasa majibu yamekuwa kamili baada ya mchezo wa jana kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Namungo Southern Killer, baada ya kutoa sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mengi yaliyoweza kuzungumzwa, baadhi ya mashabiki ni kutupa lawama kwa viongozi wa Simba kwa maana kwamba waweze kujiuzuru haraka iwezekanavyo ili mwisho wa siku mambo yaendelee kuwa mazuri. Taarifa kutoka ngazi ya juu kwa mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweza kuweka hadharani kwa maana kwamba kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa mara kwa mara, kwa maana kwamba viongozi wa Simba waweze kujiuzuru kutokana na makosa ya hapa na pale, kutokufanyia kazi mahitaji na weledi na mahitaji ya klabu ya Simba. Sasa taarifa imekuwa rasmi kabisa, huku barua ikiandikwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again kuweza kuandika barua ya kujiuzulu haraka iwezekanavyo. Mashabiki na wanachama wa Simba walikuwa wanalalamika kwa maana kwamba baadhi ya viongozi wanaihujumu klabu ya Simba. Sasa Try Again ameweza kuchukua maamuzi hayo ya kuandika barua na kuifikisha katika bodi ya wakurugenzi na mwisho wa siku kuweza kujiuzulu, kuiachia ngazi ama kuiachia nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Huku mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweza kuipokea barua hiyo na yeye ndiye aliyeweza kumchagua Try Again kuwepo katika cheo cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa maana kwamba kama yeye aliweza kumchagua Try Again kuwepo katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sasa maamuzi yamekuwa rasmi kabisa, na huku Mo Dewji akisema kwamba mashabiki wanalalamika na mashabiki walikuwa hawataki kuendelea kwa baadhi ya viongozi katika klabu ya Simba. Baadhi ya mashabiki wao wakitoa lawama kubwa kwelikweli, uongozi wa Simba umekuwa haufanyi kazi kwa yale ambayo wao wanayohitaji. Kikosi cha Simba kimekuwa dhaifu kwelikweli, baadhi ya sajili zinazofanywa katika klabu hiyo ya Simba, mashabiki wa Simba ni kama vile hawana imani na viongozi waliokuwepo katika klabu hiyo ya Simba. Maamuzi ambayo aliyochukua Try Again ni maamuzi mazuri, kwa maana kwamba haya yatakuwa ni maslahi ya klabu ya Simba na wala sio maslahi yake binafsi. Baada ya kuandika barua hiyo ya kujiuzulu katika klabu ya Simba, huku Try Again akiweza kusema na kusema kwamba mimi nimechukua maamuzi ya kuweza kujiuzulu na klabu ya Simba kwa maana kwamba ni maslahi mapana ya klabu ya Simba. Najua mashabiki wengi wameshindwa kuniamini na wameshindwa kuiamini uongozi pamoja na bodi ya wakurugenzi, kwa maana kwamba imani kubwa ya mashabiki wa Simba huenda ikawa imekuwa tofauti na vile ambavyo mimi nilivyodhania. Nimechukua maamuzi haya bila ya kushawishika na wala kushawishiwa, kwani bado nitaendelea kuwa mwanachama wa Simba na bado nitaendelea kushirikiana na baadhi ya viongozi wa Simba endapo pale watakapochaguliwa viongozi wengine. Maamuzi niliyochukua ni maslahi mapana ya klabu ya Simba na wala hayatakuwa maslahi yangu binafsi. Klabu ya Simba naipenda na nitaendelea kuipenda, kwani bado itaendelea kuwepo katika moyo wangu. Klabu ya Simba ipo. Hii imekuwa ni furaha kwa mashabiki wa Simba, wengi wao walikuwa wanatamani kuliona hili baada ya kupiga kelele nyingi kweli kweli, Try Again aweze kujiuzulu, aweze kuachia ngazi katika klabu ya Simba. Sasa kilio kingi cha mashabiki wa Simba kimekuwa sawa na kimekuwa sahihi, na nadhani Watakuwa wamefurahi kwa maamuzi ambayo niliyoyachukua. Maamuzi niliyoyachukua ni maslahi makubwa ya klabu ya Simba na wala sio maslahi yangu binafsi. Baadhi ya viongozi wa Simba nashukuru kwa ushirikiano wao pale ambapo tulipokuwa tunashirikiana katika kuongoza klabu ya Simba. Nashukuru kwa kunipa 100% ushirikiano, na kwani nitaendelea kuwapa ushirikiano endapo pale watakapohitaji ushauri wangu. Mashabiki wa Simba, kilio cha wengi walikuwa wanahitaji kuweza kujiuzulu kwa baadhi ya viongozi wa Simba. Isitoshe, mimi mwenyewe binafsi walikuwa wakilia na huku wakiimba nyimbo kwa maana kwamba niweze kuachia ngazi katika wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Wachezaji wa Simba nashukuru kwa wale ambao tulioweza kushirikiana nao katika kipindi chote ambacho mimi nilichokuwa nikihudumia klabu ya Simba. Namshukuru sana mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu kwa ushirikiano mkubwa ambao nilioweza kuonesha au aliyoweza kunionesha pindi pale nilipokuwa kiongozi ama kiongozi mkubwa katika bodi ya wakurugenzi. Nawashukuru sana baadhi ya idara zote zilizokuwepo ndani ya Simba kwa kunipa ushirikiano mkubwa pindi pale nilipokuwa kiongozi na huku nikiongoza Simba. Kila la heri klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba nadhani itakuwa hapa walichokuwa wakikitaji sasa kimeweza kutimia. Naitakia kila la heri klabu ya Simba msimu huu wa 2023-2024 iweze kupata mataji yote kama ilivyokuwa malengo katika klabu yetu ya msimu huu 2023-2024. Mahitaji makubwa ya klabu ya Simba msimu huu ni kuchukua mahitaji yote na mataji yote ya Simba pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika kufika hatua ya nusu fainali. Mimi nitakuwepo mbele, mstari wa mbele kuisapoti klabu ya Simba, na pale ambapo watakapochaguliwa viongozi wengine ama kiongozi mwingine, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mimi nitampa ushirikiano. Hayo ni maneno aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Muhena, ambaye washabiki wa Simba walikuwa wanatoa lawama kubwa kwelikweli, kwani walikuwa wanahitaji kuweza kujiuzuru kwa baadhi ya viongozi wa Simba. Sasa kile ambacho walichokuwa wakihitaji mashabiki wa Simba kimeweza kutimia. Kilio kingi cha mashabiki wa Simba ni kutaka kuona baadhi ya viongozi wa Simba wamejiuzuru haraka iwezekanavyo. Kati ya wengi waliokuwa wanahitajika kuweza kujiuzuru katika nafasi ya uongozi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi sasa kimekuwa tayari, na mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba baadhi ya viongozi wawili klabu hiyo ya Simba wanaihujumu klabu hiyo ya Simba. Na kilio kingi cha mashabiki wa Simba walikuwa wanahitaji kumuona Try Again pamoja na Murtaza Mangungu waweze kujiuzuru haraka iwezekanavyo. Sasa kilio kimeweza kutimia. Mungu ameweza kulipokea dua lao, na huku kiongozi mmoja, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ameweza kutangaza rasmi kuweza kujiuzulu klabu ya Simba. Siri hii imekuwa nzito sana mpaka hivi sasa kutoka ngazi ya juu ya mwekezaji wa klabu ya Simba. Uongozi wa Simba sasa umechukua maamuzi kamili, huku wakiamini ya kwamba mashabiki hawana furaha na matokeo ya klabu ya Simba. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Iman Kajula naye pia akisikika na kusema kwamba maamuzi ambayo aliyoyachukua Try Again ni maamuzi sahihi, kwani haya yatakuwa maslahi makubwa ya klabu ya Simba na wala sio maslahi yake binafsi. Imani Kajula amemaliza kwa kusema kwamba mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanahitaji kuliona hili, sasa limeweza kutimia kwa baadhi ya viongozi kuweza kujiuzuru. Subiri na tungoje kuona nani anayefuata katika hili na nani ambaye atakayekuja kusema kwamba aweze kujiuzulu haraka iwezekanavyo. Huku na kule, mwekezaji wa klabu hiyo hiyo ya Simba Mo Dewji naye pia akisema kwamba kile ambacho alichokichukua ama maamuzi aliyoyachukua Try Again ni maamuzi sahihi na ni maamuzi bora kabisa. Mimi nakiri kabisa, mimi ndiye niliyemchagua katika nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Sasa kwa sababu amejiuzulu mwenyewe na kitu ambacho alichokiona ni maslahi makubwa sana ya klabu ya Simba. Mimi kazi yangu ni moja ya kuweza kutoa fedha na mwisho wa siku viongozi waweze kufanya sajili zilizokuwa bora zaidi. Binafsi siridhishwi na matokeo ya klabu ya Simba msimu huu, kile ambacho wanachokifanya. Tumetoa suluhu dhidi ya Namungo katika uwanja wa Uhuru. Haya ilikuwa ni kinyume na makubaliano katika mchezo huu. Najua kwamba mpaka hivi sasa tuko nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi Kuu Tanzania Bara, na huku tukiwa na alama 19 tukizidiwa dhidi ya alama 5 dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam Young African. Msimu huu malengo yetu ni kuhitaji kuchukua mataji ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la Azam Sports Federation. Kwa hali inavyoonekana, hii huenda ikawa ni ishara kubwa kuweza kupoteza msimu huu mataji tuliokuwa tumeyakusudia kuyapata ndani ya msimu huu. Sasa maamuzi aliyoweza kuyachukua Try Again ni maamuzi sahihi, na sasa linaendelea sakata kubwa sana la kuweza kufanya maboresho katika kikosi hiko cha Simba. Baadhi ya wachezaji wanaoweza kuihujumu klabu ya Simba wote mara moja wataweza kushughulikiwa na wataweza kutolewa katika klabu hiyo. Bora tuanze upya kuliko kuanza vibaya msimu mzima wa 2023 2024. Hayo yalikuwa maneno ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji akisema kwamba baada ya Try Again kuweza kuandika barua na kuifikisha katika meza ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba yeye ameachia ngazi kutoka nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kuendelea na mambo mengine. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali ili kuweza kupata update na ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com.